Ai! Huyu mgonjwa mbona amki sasa? Nimeshinda hapa nikimpasulia baluni amke lakini amki.
You don't have future here.
Huyu mgonjwa ni kama ako inakoma huyu.
You don't have future. You can never make it. You can never make it.
Huyu mgonjwa ni kama amekomaa. Ndio maana amki. Yaani hata nimemuongeza maji ya mtungi na bado amki.
Nashanganyana.
Wewe, hebu amka. Amka nikatibu wagonjwa wengine, sitashinda sio peke yako kwa huku. Huyu nitamuua. Huyu nitamuua sasa.
Think about your life.
Wewe amka nikatibu wagonjwa wengine, sitashinda hapa juu yako.
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Dr. Mathenge, mgonjwa kwaje?
You can never, you know you cannot make it.
Mgonjwa yako aje? Wanataka kujua ufanye nini? Mko related naye, are you related? Are you related? Ndio kuja hapa kumuulizia. Uona kuanga na mushene sana. Badala ukae kwa reception ukishughulikia watu wenye wanakuja, unakuja hapa kuulizia mgonjwa na hata you're not related. Hebu toka hapa.
Kuna haja ni put my life at risk.
Hii mdomo yako nakuja kuifanya operation because you have verbal diarrhea. Kazi ni kuongea ongea. Toka hapa. Kwa kabisa.
Si mimi nataka kujua kuhusu mgonjwa na I'm not even interested.
I am not even interested.
Huyu mwenye chuma lazima alale ndani.
Unatingishia nani kichwa na kianguka? Eh? If you're not interested, mbona unamuulizia kama yuko interested? Mbona unamuulizia?
Ni juu nimetumwa hapa na daktari nikuulize kama ako in a good condition ya kuongea na majournalist.
Journalist.
Eh.
Anataka kuhojiwa.
Journalist wa Sufuria TV wako hapa kumhoji.
Ai, hakuna haja wa mhoji. Eh? Ndio ambao kuja ni hoji nionekane kwa TV yake.
Hapana, they are only here for the patient since yeye ndiye alikuwa involved in the accident.
Hapana, huyu mgonjwa hawezi ongea. Hebu angalia venye anakaa. Na namfanyia hata first aid, amstua na balloon hamuki. Nimemuongeza maji hamuki. Hata nashindwa nafanya nini sasa? Huyu ni kukufa anakufa huyu. Ndio ambao kuja ni hoji yake.
Sasa niende niambia daktari haezi ongea.
Ona Angie, ukiambia daktari mgonjwa hawezi ongea, what will happen next? Sasa atatuma ma journalist wakuja nihoji.
Hapana, ataambia ma journalist waende nyumbani since mtu mwenye anataka kuhoji haezi ongea.
Haya, hakuna haja waende nyumbani. Ndio waambiwe kuja wanihoji, eh. Juu hata mimi bado niko na ripoti, eh. Wakuja niulize venye mgonjwa anaendelea. Niwa explainie venye huyu mgonjwa niliunganisha kichwa yake. Juu alikuja bila kichwa after accident. Nikakunjua mkono yake. Eh? Yaani damu ilikuwa imechanganyikana na makamasi, nikazi separate. So niko na news. Hiyo ni news. Hiyo ni news yake. Yaani waambiwe kuja nihoji tu.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Haiwezekani.
I want you to jump.
They're only here for the patient.
Get ready, get ready.
Excuse me.
Angie, haiwezekani kitu gani inawezekana? Wewe unakuanga hate, hutaki inaonekana kwa TV, najua inawezekana. Haiwezekani kiaje? Lazima nitaonekana kwa TV.
Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi.
Yaani journalist wamekuja. Wamekuja hii hospitali. Lazima nionekane na TV, kwa TV. I must come up with a plan ya kenye nitafanya ndio nionekane kwa TV. Lazima nihojiwe. Lazima nitahojiwa. Hai. Lazima nionekane kwa TV. Bas, kuna idea.
Kile ambacho ningependa kuambia madereva wetu ni kwamba wanapoendesha gari wawe waangalifu sana sana. And before driver atoe gari yake parking asubuhi kuipeleka kazi, please just make sure gari imefanyiwa service vizuri, because most of the cases that we receive unapata kwamba gari ili cause accident because of brake failure. Yaani dereva alikuwa anaenda kukanyaga breki ikakataa. Ikakataa kabisa. So to our drivers, I would like to advise you, just kuweni waangalifu, just be keen enough and make sure that the vehicles are in good conditions. And by that, I think we'll protect so many lives. And that's all I can say.
Hapa naweza athirika hata naweza kufa.
That's all I can say. Goodness, goodness. Oh my goodness.
And cut.
I hope I did a good job.
You did an amazing job.
How was it? How was it? Oh, I thank God. I thank God I managed. Let me tell you, I was even shaking. You know, I've never been on camera. In front of camera, never.
Really?
Sijawahi.
Na venye
Kazi mzuri ama ni aje Otieno?
Yeah. Exactly. This is wonderful.
Really?
Daktari, you are very much confident.
Thank you.
I think you should become one of the news anchors.
Ah, yes. Remember, I already have a profession, okay? Come in. Come in, come in. Ah, Angelina, how is the patient?
Yes. Dr. Mathenge.
Excuse me, just a minute. I'm sorry. Let me pick this up. Ah, hata ni Dr. Mathenge mwenyewe ananipigia hapa. Let me just get the information straight from him, okay?
It's okay.
Anyway, thank you. Let me pick this up. Ah. Hello, Dr. Mathenge. Yes. Yes, they are here. Okay. Oh, so it's good. Okay, acha niwaambie wakuje hivyo saizi. Okay, thank you. Thank you so much, Dr. Mathenge, for the information. Thank you. And that is the good news. That is the doctor mwenye alikuwa anamshughulikia, and he has confirmed that the patient is up and is in good condition to speak to you. So you can just go to ward number 8. Angelina, why don't you show them ward number 8 tafadhali?
Yes.
Wapeleke huko.
Kwani Dr. Mathenge amekuambia mgonjwa ako sawa?
Tutakosana na wewe kumbafu.
Yeah, of course. That is the information amenipea.
Tutakosana na wewe.
And Angelina, you look worried. Is there any problem?
No, it's just that the information that I had got and what I'm hearing right now are different.
Different?
But kama mgonjwa ako sawa ni sawa.
Yeah, that's all. And okay, there is no problem. Why don't you show them ward number 8?
It's okay, twendeni niwapeleke.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Thank you so much for your time.
You're welcome. Anytime.
Jameni.
Thank you, sir.
Back camera twende.
Yeah, sure.
Yeah, let me take this call first, then I'll go.
Okay, thank you.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Set kamera haraka haraka.
Sawa.
Hello. Hi, habari yako? Unanisikia?
I think nikiweka hii position itakuwa sawa, si ndio?
Hapo uko sawa. Hello? Hello, can you hear me?
It's about to go down.
Nisaidie hiyo kiti. Thank you. Hello? Can you hear me? Hello?
Hello. Hello. Nani amebonda ndovu? Anabonda aje ndovu Mike? Michael. Hello, Michael. Mike. Pole yake madam. Pole yake. Nilikuwa nadhani naongea na mtu na simu.
God have mercy upon us.
But I'm sorry, pole yake. Pole, pole madam.
Ni sawa. Habari yako?
Mzuri sana madam, na yako?
Pia mimi niko salama. Unasikiaje?
Nasikia tu venye unasema, na unasikia aje madam?
Sikuulizi hivyo. Nakuuliza unasikiaje kwa mwili?
Oh, kwa mwili nasikia tu maumivu kidogo tu, lakini niko na imani tu itaisha. Juu maumivu inajaribu kunichekesha lakini sitacheka. Juu inakuja kwa mgongo, inateremka hivi, inaguzaguza mbavu kidogo, inakuja kwa makwapa. Inajaribu kunidigidigi digidigi, lakini siwezi cheka, nimekataa kucheka. Na Mungu ako na nguvu.
We thank God that you are going to be okay. So, sisi ni wanahabari kutoka Sufuria TV.
Think about your life. You are a failure.
Sufuria TV.
You are a failure. You can never make it.
Na tuko hapa ili tukuulize maswali kidogo tu kuhusiana na ajali yenye ilitokea.
Maswali kuhusu ajali. Hiyo ajali lazima nitaisema. Juu hata hiyo ajali haikujali ikiniumiza, so hata mimi sitajali nikiisema. Hiyo ajali ina adabu kusema ukweli. Hata haina kinga. Juu hiyo ajali iliniumiza sana. So anza swali ya Ayu, woi, ay ay ay.
Dr. Mathe.
Ho yo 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 yo. Ai!
Uko sawa?
Hula. Ay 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 ay.
Acha niende nikaite daktari.
Ona madam, hakuna haja uite daktari, hakuna haja madam. Ay ay ay.
Uko sure uko sawa?
Madam niko sawa, ni maumivu tu kidogo. Ni venye nimeona huyo msichana sijui uchungu imeanza kutoka, lakini venye ameenda maumivu imeisha. So fanyaje madam, niulizeni maswali haraka haraka nijibu tafadhali.
Sawa.
Anzeni tu immediately please, tafadhali naomba.
Ni sawa.
Umemaliza kuset kamera?
Ah, bado ngoja kidogo.
Wewe set hiyo kamera haraka haraka wewe. Kamera ni kushinda kuset. Set haraka. Wacha kuniangalia hivyo, set haraka. Finya action. Finya action.
Harakisha.
Una waste time, finya action. Ama nini nikafinya?
Up.
Oh, ai ai ai, mwambie harakisha yake. Nikiona kamera kuna venye na. Finya action. Achana lights. Weka finya action.
Sawa.
Wachana lights, finya action.
Sawa.
Finya. Finya.
Nimefinya.
Man kuja hapo nikufinye.
Daktari, daktari kuja uone.
Nione nini?
Dr. Mathenge anajifanya mgonjwa ili ahojiwe aonekane kwa TV.
What?
Yes.
Are you sure, Angelina?
I'm sure.
Where is he right now?
Ako ward 8.
What is it?
Yes.
Twende hapo haraka sana.
Tuende.
What is wrong with this